Naona pale nyumbani Kenya
Naam.
Gor Mahia na Leopards walikuwa wametawala sana mpira wa Kenya, lakini naona siku za hivi karibuni kama wameshuka shuka, kama Leopards naona amezidizidi kwenda chini kidogo hivi kuliko hata Gor.
Mhm. Ndio. Melege. Mm. Inatokana na mambo mengi manake unajua wakati kipindi kile haswa sisi kwetu tunaita, nyinyi ambaye mnaita Kariakoo Derby hapa, sisi Leopards wakikutana na Gor Mahia tunaita mashemeji Derby.
Ndio, ndio, hiyo ni mashemeji dabi.
Na ni vizuri ambapo wanaita mashemeji derby, manake hapo awali walikuwa wakikutana kunakuwa na vurugu sana.
Mm.
Yaani haijalishi nani anashinda, nani atashindwa, bado tu kutatokea fujo na vurugu. Baadaye wakaja wakasema sasa tunavurugana nini? Sisi ni mashemeji. Kwa hivyo ikawa ni mashemeji dabi. Kwa hivyo tukishinda leo shemeji kashinda.
Yeah.
Kwa hivyo mambo yanakwenda tu. Sasa mambo ya mpira inabadilika na inatokana pengine saa zingine na usimamizi, maandalizi na kipindi kingine ufadhili.
Ndio, yeah,
Sisi hatuja kuwa na bahati kama ya kwenyu ama ujuzi ambao nyinyi mmekuwa nao sasa. Mumeifanya kawa mambo ya mpira na katika ile ngazi inakuwa ni tuseme nini, hamtegemei wafadhili. Imekuwa ni biashara haswa ambayo mnaifanya, inakuwa na usimamizi mzuri, yenyewe inalipa na nyinyi mnaweza mkawalipa wachezaji wenu.
ndio kabisa,
Sisi hili hatukuwa tumefanya vizuri, ila sasa tunajitahidi. Na niseme tu kidogo kwamba undugu wetu unaonekana katika hili.
Okay.
AFC Leopards wamekuja hapa juzi, viongozi wao, officials wao wamekuwa huku nchini juzi na wakakutana na viongozi wa Yanga, Engineer Hersi na wenzake, ili kutaka kujifunza ni kipi ambacho nyinyi mmefanya, ni ujuzi upi ambao mmekuwa nao, uzoefu wenyu, mambo gani mmeyaona.
ndio. Okay.
Na wale watu wa Yanga, Yanga FC, na ndio watu wangu mimi sana.
Ah, nilitaka kuuliza huko.
Kaka wale watu wangu wale.
Wananchi.
Mimi niko pamoja na wananchi.
Naam.
Sasa wale wakawa na uwazi mkubwa na ukarimu mkubwa wa kutaka kuwashikilia AFC na kuwaongoza na kutembea nao ili waweze kujua ni vipi wanavyoweza kufanya kujitoa katika mambo ya kutegemea wafadhili.
Ndio,
Na unajua kutegemea wafadhili inakuwa ni mambo ambayo haina uhakika, ili kuingia katika shughuli za uhakika.
leo yupo, kesho hayupo, leo anataka, kesho hataki kabisa.
Leo yupo, kesho hayupo, na huwezi kumlaumu. Maanake kutoa si ni hiari. Huwezi kumlaumu.